Wanafunzi katika mazingira yao ya shuleni umetiliwa shaka, na hii ni baada ya uchunguzi uliopata samani kuwa wengi kwa wanafunzi katika shule za msingi na za sekondari hawavai barakoa zao jinsi inavyostahili na wengine pia hawazivai kamwe. Uchunguzi huo pia ulipata kuwa shule nyingi zimepata changamoto katika kutekeleza umbali wa mita 1.5 ilivyoshauriwa hapo awali na serikali. Calvin Kodalo ana taarifa hiyo.
Idadi kubwa ya wanafunzi katika shule za msingi na sekondari hawavai barakoa vizuri, wakati wengine hawavai barakoa kamwe, hali inayowaweka katika hatari ya kuambukizwa virusi vya COVID-19. Hii ni kulingana uliopendekezwa kukabiliana na COVID-19 hauzingatiwi. Uchunguzi wa Creco uligundua kuwa kati ya mikakati iliyowekwa na mashule kukidhi mahitaji ya vita dhidi ya janga la COVID-19 ni pamoja na kujenga nafasi nyingine, kuweka mahema na kubadili matumizi ya vyumba vingine kwa madarasa. Mwanzo wa mwaka huu, wizara za afya na elimu zilizindua sheria za kuwezesha mashule kufunguliwa salama. Kati ya mikakati hiyo, shule zilitakiwa kuhakikisha kuwa wanafunzi na walimu wanavaa barakoa vizuri wakati wote wakiwa shuleni. Shule pia zilihitajika kuhakikisha wanafunzi wanaosha mikono kabla ya kuingia kwenye lango la shule na kufanyiwa uchunguzi wa joto kila siku. Ripoti ya Creco pia imeonyesha kwamba licha ya serikali na wadau muhimu kuweka hatua za kuwezesha mafunzo ya kidijitali wakati shule zilikuwa zimefungwa, hatua hizo zilifaidi chini ya robo ya wanafunzi nchini. Hii imepelekea Creco kupendekeza kuwa serikali iwekeze katika kuboresha miundombinu ya ICT katika shule zote na kuhakikisha kuwa kila shule ina mwalimu wa ICT. Serikali pia imelaumiwa kwa kukosa kutoa ripoti za ukaguzi kuhusu jinsi shilingi bilioni 6.5 zilizotengwa kwa elimu chini ya mpango wa kuinua uchumi ama ukipenda stimulus zilitumika. Fedha hizo zilikusudiwa kuajiri walimu 1,000 wa ICT, walimu 10,000 wengine pamoja na ununuzi wa madawati na zaidi ya viti 600,000 kwa shule za msingi na sekondari za umma. Calvin Kodalo, Look Up TV, Nairobi.
Naam, na taarifa hiyo ya Calvin Kodalo inatutamatishia taarifa kutoka mashinani mchana huu wa leo, lakini usikose kujiunga nasi wa saa 10 katika Trending News ambapo mwenzangu Brian Amwai.